Hello, ushago maneno, sisi tuko tunajikaza na hali ya kwetu. Yes. Kuna watu wananiuliza niliendaje nyumbani. Mi nilijisalimisha kwa polisi nikaripotiwa. Yes, lakini kuna kitu nilikuwa nataka kuambia. Kama wewe unataka kwenda nyumbani, unataka kwenda kujishikisha, make sure umebeba Moxin, mapanado, macold flu, madawa hizo za mahoma homa, 'cause situation kule ndani si poa. 'Cause tunalala chini, after kulala chini, sasa unaona ile effect. Sijui tulikuwa tunaishi kukohoa. Yeah, na upewi dawa. Chakula unapata, but kulala huko chini, kuna vita huko. Yani unaelewa watu wengi huko. Alafu ukienda huko kuwa wafujo, make sure haufanyi fujo yoyote. Kuna mwanaume hapo anaitwa Sultan, mbaya sana, anachapa watu. So ukienda pale hata kama wewe na kiherehere yako, chunga asikupoint, 'cause akikupoint huko anakukatakatia makaratasi na unaweza kaa huko mpaka miezi 4 6. Yes. Kuna watu wamekaa huko miezi 6 7, wako tu huko, imagine. Yes. Kitu ingine, unajua nimekaa huku ushago mpaka memory imeanza kupotea potea. Kuna msichana nilitumwa huko anaitwa Joyce Muthoni Ndegwa kutoka Nyeri. Huyo dem sijui kichwa iliruka. Sasa mlango mnakaanga tu place mumefungiwa tu hivi, iko na room ya kwenye mkaifu na kuna kahosh, but mpaka huko hosh ndiko mnalala. Sasa huyo msichana ni kama kichwa iliruka. Sasa mlango ikifunguliwa anatoka nje, anakimbia, anaishingi kuchapwa. Anaitwa Joyce Muthoni Ndegwa kutoka Nyeri. Kama kuna mtu wao anamjua, although nimechelewa kutengeneza video, but yes, nimetafuta tu time tu nikatengeneza tu. Yes, if kama kuna mtu wao tu, huyo msichana msimtafute, ako deportation. Na ukifika kule deportation tu, Mungu tu wako ndiye atakusaidia na embassy. Kuna msichana mwingine tulikuja naye ameruka kichwa pia, alikuwa anaitwa Alice Mong'ina. Hope tulifika naye airport, but saa kufika kwao alichukuliwa akapelekwa hospitali. So sijui kama alifika kwao ama hakufika. Otherwise nawapenda sana. I'm still struggling hapa. Yes, maisha huku si rahisi, maisha ni magumu. Mimi siingiangi online kwa sababu ya hata kununua bundles, mtu ajue atanunua aje, utaanzia wapi. Yaani mtu amechanganyikiwa. Na kama mko huko na umekaa sana, wewe endanga nyumbani. Watu huku nyumbani wanakupeleka peleka hivi hivi, but tunashukuru tu ni watu wetu. Yes, it's better, si kila siku kutafuta. Sasa taenda angalia chenye umetafuta kiko aje. Yes, thank.